ZumaridiNews TV.
Na nilisema hapa kuna kitu watumishi wa Mungu katika roho. Hakuna, sijawahi mimi kufanya sherehe na mvua ikanyesha mpaka watu wakaloa, haijawahi kutokea. Kumbe Mungu alikuwa na somo kubwa kwamba watu wakisinzia tunakuwa kuisha na yule mfalme, na ndivyo sasa itakavyokuwa kwamba wakisinzia tu watu kidogo duniani wakazoea hali, anakuja tena anawaamsha, amka sana, hazina yake nyingi. Wakija tena wanataka wakazoea tena hali, wanataka kusinzia. Ndio maana mvua tumekesha nayo siku hii hapa, imepiga mpaka saa 11 ile hoto ikinyamaza na tuache dakika 10 dakika ngapi, inakuja tena inanyamaza, inakuja kuongea kwenye roho. Umeongea sana, wenye kusema mbona baba salifunga mvua, mimi nilifunga ya kuzimu. Mbona sikiza matamko ya Mungu? Nilifunga mvua ya wapi? Ya chini. Hii huko sikusubutu kuifunga. Kumbe ilikuwa na maana, na maana yake ndio hii. Mvua iliyokuja ile ya jioni ya saa 10. Nasikia mimi sisi hatukuwa tulikuwa mjini. Nasikia ilikuwa ni mvua ya upepo. Na mawe juu. Unaona ilikuwa ni mvua na viti vikapepea. Na wapambaji wakabidi waache kwanza walikuwa wanaandaa hapa. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni mvua ambayo ilikuwa inatambulisha mvua ya mawe, ndiyo inaenda kuja, mvua ya mawe katika ulimwengu wa roho. Atukuze mfalme. Hilo tukio ni mvua ya mawe tu, ni mvua ya ambayo itawapiga watu, wataloa katika roho, wataloa, wataloana bila kuloana kimwili, ila wataloa. Hiyo ni mvua ya mawe. Baada ya hapo itakayokwenda kuja sasa ndio kama tuliyoiona hapa. Inanyamaza tena. Kundi la pili. Akizoea tena anatulia tena. La tatu mpaka mwisho wa dunia. Hakuna kuzoelewa Mungu. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews watumishi wa Mungu. Apewe sifa mfalme ZumaridiNews. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa ukae muda wote tayari, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wewe unapaswa uwe tayari. Roho yako uzidi kujitakasa na uzidi kuiombea karama yako. Omba. Omba mtumishi wa Mungu, ombea karama yako. Huyu aliyeonyeshwa kwamba vyombo vinapeperuka, kwa nini hivi vyombo ni wewe, ni roho yako, kwamba tunaviachaniza roho, tunaachaniza. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Kwamba tunadili sana na vitu vya kibinadamu. Ndio alikuwa na maana hiyo. Aliyo huyo mwingine huyo aliyeona kwamba mvua kubwa ya upepo, na yeye aliona kabla ya, na ikaja sasa. Kaona saa 4, saa 10 ikafika, ambao ameiona saa 4 mchana asubuhi. Kwamba tunaachaniza roho. Chombo ni wewe mwenyewe unaitelekeza. Unatelekeza utumishi wako, una watu unaenda na maji, unatelekeza karama yako, unatelekeza. Ndio maana ya vyombo, kama tuviokoeni hivi vyombo. Vyombo ni mwanadamu, vyombo ni wewe ambaye Mungu anakaa ndani yako. Hasa wewe Mungu ameweka mtu ndani yako na vitelekeza, yani hauvioni kama ni vya zamani, vitu ambavyo Mungu ameviweka kwako. Ndio maana aliposema kama jamani, njoo tuokoe, wengine sema unathamini vyombo kuliko kuloana, si nini? Unaona? Ina maana hapo Mungu alikuwa anamaanisha katika roho. Hawa ndio masufuria yametoboka hapo, alikuwa kwa mfano, sio masufuria hayajatoboka. Walipika mpaka kamaliza, hamna sufuria iliyotoboka. Si ndio mtumishi wa Mungu? Sio sufuria ambayo limetoboka kama sufuria. Ina maana Mungu alikuwa hapo alikuwa anaambiwa kwamba ina maana sisi tuko sana mwilini. Kwamba hii sio sherehe. Wewe unaona kama ni kitu cha kawaida tu, ni sherehe kama sherehe ya dadii. Hapa kuna kitu kingine kinaendelea. Kwa hiyo maana Mungu alikuwa anataka kama wadai ndani ya roho zao watoke kwenye mwili. Hata wapishi kama sipiki kibinadamu. Atukule mfano. Wasipike kibinadamu. Hapo alikuwa anaambiwa yaani wapike wakiwa katika ulimwengu wa roho.
Safi. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Ahimidiwe Mungu wetu chini ya jua. Kwa hiyo ina maana Mungu na Mungu amesema hapa kupitia mtumishi wa Mungu nani Isaya. Amesema kwamba atakuwa anakuja kusema na sisi kwa tofauti tofauti, kwa lugha tofauti tofauti. Unaweza hata usijue kama hiki Mungu anasema. Kwa mfano kama hiyo mvua sasa. Hapo Mungu alikuwa anaongea. Umeona? Hiyo mvua alikuwa anasema. Sasa alimwambia kile mwenyewe mtumishi wake hapo. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Kwamba mimi Mungu utakuwa nasema na nyinyi kwa aina tofauti tofauti. Hata ile mvua ina maana pale Mungu alikuwa anaongea, anatupatia ujumbe watumishi wake. Lakini tukajua ni mvua, kumbe ni Mungu anasema. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Kwa hiyo kumbe sasa wewe unatakiwa wakati unaofaa usiofaa, kaa tayari. Atakuja kama alivyosema hapa, nitawashitukiza kama nilivyoshtukiza mvua. Maana mlikuja mkijua kabisa hii mvua haitatunyeshea. Maana ndivyo mlivyozoea kama mvua tunyesha wapi na mvua. Sasa atakuja kuwashtukiza kama mvua jinsi ilivyokuja ikatupiga usiku na hatujawahi kupigwa mvua tangu tumeanza sherehe. Ndivyo Mungu atakavyokuja sasa. Tena usiku wa manane kabisa kwenye ufahamu. Yaani kwenye ufahamu huna hili wala huna ile, na umeshasema tumeshazoea bana, hii imeshapita, imetoka kwa mtu twende mbinguni tu. Tusali twende mbinguni. Haya masuala mengine tuyaache bana. Na ndipo Mungu anakuja kutokezea hapo sasa. Wewe umeshakata tamaa. Ni kama majenzi kule umeshavunjika, umeshakata tamaa, umesharudi nyuma, umeshakaa, umetulia. Ndipo Mungu anakuja kutokezea kuwaletea majibu. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Kwa wakati usiofaa na unaofaa, Mungu anatokeza. Kwa hiyo unatakiwa uwe tayari katika maombi yako, usikome kuomba. Usisinzie kama jinsi ulivyokuwa unasinzia kwa Mungu anapiga na kupata tu somo hapo. Sinzieni tena. Mimi nipate somo hapo. Leta maji, piga, inuka nyinyi. Nani alisinzia sasa? Si ndio wala mtasinzia na baridi kiki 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 msinzia na iguzeto. Usingizi utakuja mmeloana. Utakujaje usingizi? Ukiangalia hivi hamna pepe pe. Hey, kama kaidi hakapo. Inuka wewe. Mungu anazidi kupata somo lake. Atukuze mfano. Kwa hiyo tunatakiwa watumishi wa Baba tuombee karama zetu. Omba wakati wowote, sio yeye anakuambia nimemaliza na mwaka wangu ndio huu, na mwaka wangu mimi sijaufunga. Mmefunga nyinyi mwaka, nyinyi ndio mmefunga, ila mimi sijafunga mwaka. Mimi ni roho, ila kibinadamu nimeufunga, nimeingia 2026. Lakini katika ulimwengu wa roho hakunaga mwaka ambao unafunga unaingia mwingine, hakunaga. Sema haleluya. Kwa hiyo lazima wewe uliyekaa hapa tembea ukijua na kwenda kutumika, na kwenda kufanya kazi ya Mungu, na kwenda kuhubiri Injili, na kwenda kutoa neno, na kwenda kutabiri, na kwenda kukalisha watu na kuwafundisha neno la kweli. Sasa unakwendaje kama haulii na Mungu leo? Kama leo wewe haulii na Mungu, ufahamu wote umemezwa na dunia, chombo umekitelekeza kimeenda. Chombo chako umekitelekeza, karama yako umeitelekeza, utumishi wako umeutelekeza. Hauna hata mpango nao, wala hata hauombei karama yako, hauombei, haulii na Mungu, sasa pa na kati hauombi, unasinzia, unawazia biashara, unawazia hiki, unawazia hiki. Mungu anakuja sasa usiku wa manane kwako. Lazima aje. Kama watu waenda pale kumsalimia Mkongo, wanaenda pale watu na imani jamani. Kuna watu wanaenda pale kumsalimia Mkongo, maskini wa Mungu. Mbarikiwa watumishi mnaoendaga pale. Kumbe kuna watu wanaendaga pale wanamuita Mkongo. Naomba mniitie Mkongo. Analetwa, anakuja pale Mkongo anakaa. Anaanza kuongea, mtaniona jamani, naomba kama unabii basi nitabirie hivi na hivi.
Yeye anajua anaongea peke yake, kumbe mkongo yuko pale anasikiliza. Sasa kibaba Mariamu akimuona anamwambia kuna nabii wa hivi na hivi na hivi, nilikuwa naongea naye hapa. Kampelekea ujumbe wake, nimemsikia amesema hivi na hivi na hivi, na kamtafuta mwambie wa hivi na hivi. Unaona maajabu. Kumbe anaenda kumsalimia mpaka na Yeremia mtoto pale. Yule mfano. Waje wa hivi na hivi. Wa hivi na hivi nimeongea naye hapa, kuna ameniambia hivi na ameniambia hivi. Kwa neno kampe majibu yake hivi na hivi, nenda kampe. Na kweli anapelekewa. Hebu niambie sasa mama, anapelekewa, usiteni kama amekuja kanisani leo hapa. Anashangaa, eti mama hayupo, alikuwa ameshasimama hapa siku nyingine. Anashangaa, kumbe alikuwepo. Je, jamani. Nilikuwa naongea jamani, nilienda. Yaani imenitia moyo kabisa. Mimi nilikuwa najua nimekaa tunaongea peke yangu, kumbe alikuwepo pale. Ameniletea majibu haya hapa sasa. Alikuwa naye, naongea naye. Ulikuwa naye? Aingie mfalme ZumaridiNews. Sasa hayo mambo ni madogo. Ni madogo. Yaani mtu anakwenda kukutana na mtu bila kujua yule mtu ambaye anawakilisha. Alafu akipata neema ya kwenda kule, hapa nimemtuma mimi nenda kumtafuta mtumishi wa Mungu dadi hapo, anakutana na mkongo, anaanza kumwambia. Anamwambia moja mbili tatu, kuna nabii moja mbili tatu, nilikuwa naye pale. Kaniambia moja, kaniambia mbili, kaniambia tatu. Kumbe watu wananipenda, nafikia watu wananibebaga tu, walikuwa wananibeba, kumbe wananipenda. Mkongo anamwambia mama Mariamu. Mimi lakini nilikuwa na watumbua tumbua, hata nilikuwa ananichukia. Kumbe wanakuja kama vijana hapa wanakuja. Kwa anisalimia. Nakwambia ndivyo mtakavyokutwa. Kama mvua ilivyopiga, hatukutegemea kama tutapigwa na mvua hapa, lakini ilikuja mvua ikatupiga, wengine tukanung'unika, wengine tukaweka miamvuli tukamziba Mungu. Na siku hiyo watu wakauza miamvuli kama waliuza mno dukani pale miamvuli. Ajua mfalme ZumaridiNews. Baadaye ikaisha asubuhi, imeisha mvua. Kumbe Mungu anasema hivi kweli Mungu wa Zumaridi huyu atuachie tunyeshewe mvua? Mungu wa Zumaridi tulishanyeshewa lini mvua sisi hapa? Tunapiga tuna nani hapa? Tunafanya sherehe mwezi wa 12, mwezi wa 4, mwezi wa 10, yani majira ya mvua. Lakini hakuna, inaweza kanyesha leo, kesho sherehe. Au kanyesha asubuhi, kesho sherehe. Au kanyesha mwisho saa 10, unaona? Jioni tukakesha hapa, ikakata mpaka tukamaliza sherehe yetu safi. Sasa inakuwaje leo? Anaisha ila afadhali kameisha, wewe upo bado. Kanakuja tena kanaenda kabisa, kanaenda hata tone moja alipo. Kanaenda tena kimya, hata ni sura nzima. Kashoka ange na mwangi nyunyuzia mvua ya kwako. Kumbe ilikuwa na maana mvua hiyo. Ndivyo sasa Mungu atakavyokuja kwa utukufu wake mkubwa katika uso wa dunia, kwa utukufu ambao ulimwengu wote unaenda kutetemeka. Mvua ya mawe, hayo ni mawe yatawaponda kwenye fahamu mpaka watakaa chini. Unafikiri Mungu amenyamaza? Hajanyamaza wala hawezi kukaa akanyamaza. Hajanyamaza wala hawezi kukaa akanyamaza. Yuko pale pale. Lazima dunia ikombolewe, lazima watu wamjue Mungu wa kweli, lazima watu wafunguliwe, lazima watu waache kwenda kwa waganga, lazima watu waache kupigwa chale, lazima shetani aache kuabudiwa. Haleluya, mfano. Pewe sifa Mungu chini ya jua. Lazima, hakuna kilicho na mwanzo kikakosa mwisho. Hakuna. Kama shetani aliingia duniani akaiharibu dunia, lazima mwisho wake upo. Maana Mungu Baba kama Mungu Baba, hii dunia ni mali yake, ulimwengu wote ni wake na wanadamu wote ni watoto wake. Kwa hiyo lazima aingie dunia kwa mvua ya Hawezi akaja kwa upole, akaja kwa utaratibu, hakuna, hawezi kukomboa. Lazima aje kwa utukufu ambao haujawahi kuonekana katika uso wa dunia. Hakuna stori yoyote ishawahi kutokea. Huo ndio mwisho wa dunia sasa. Apewe sifa mfalme ZumaridiNews. Lazima aje kwa utukufu mkubwa. Unaposikia mvua ya mawe, mawe, matendo hayo ni mawe, sio mvua ya kimwili hii. Hii ilikuja kwa ishara kama ndivyo itakavyokuwa. Tukio langu la kwanza mimi Mungu litageuka kuwa mvua ya mawe kwa wanadamu, nitawapiga na kuwaponda na kuwasaga tikiti. Hivi inawezekanaje? Hivi ni kweli? Hivi ni yeye? Hivi ni yeye kabisa yule tunayemjua? Ni yeye kabisa tunayemjua huyu yule anayeigiza? Ni yeye? Ndio, hiyo ni mvua ya mawe. Hawezi Mungu akamwacha shetani akatamba duniani mpaka mwisho. Nieleweni hilo. Hawezi Mungu akamwacha shetani akatamba mpaka mwisho wa dunia, kwamba yeye anatamba tu, anatamba duniani mpaka mwisho wa dunia, mpaka Mungu anakuja kuifunga dunia kwamba shetani atambaga, halafu Mungu aonekane kwamba yeye sio kitu. Ushaiona hiyo wapi wewe? Lazima duniani ajitambulishe Mungu kwamba yeye ndiye muumba wa ulimwengu. Lazima ajitambulishe aliyewafanya wanadamu wawepo duniani. Lazima ajitambulishe aliyefanya wanyama, ndege, bahari, mimea na milima iwepo. Lazima ajitambulishe. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Lazima ajitambulishe aliyewafanya wanadamu wawepo, aliyefanya mimea iwepo. Tunakula sio kwa sababu ya shetani. Tunalima, tunavuna, tunakula, hatufi na njaa. Kumbe yupo alitufanya, aliyetamka mimea iwepo. Sema amina, watumishi wa Mungu. Yupo aliyefanya leo mimea ipo, mahindi yapo. Nani alitamka mahindi yakawepo? Yupo. Nani alitamka mpunga wepo? Upo, yupo. Aliyetamka maharage yawepo? Yupo. Aliyetamka njugu, choroko ziwepo, tunakula tunashiba, yupo. Aliyetoa ardhi hii tunailima na inanyeshewa mvua, yupo. Sema amina, mwana mfalme. Sio shetani. Shetani alivikuta tu vile vyote vimeshatamkwa. Alivikuta vimeshatamkwa, vipo, akavitumia na kuvigeuza. Kwa mwenye miliki lazima arudi duniani kwa tetemeko kubwa, kwa mvua ya mawe kubwa, ili binadamu wageuke, wamgeukie, wamtukuze. Na yeye mwizi, jambazi sugu, aliyekamata fahamu za wanadamu na kumwabudu, lazima atambulike na mwisho wake uwepo. Sema amina, mwana mfalme. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Sasa inafika ncha ya shetani. Hata maandiko yameandikwa mwisho wa shetani yamo. Kitabu cha Ufunuo ukiangalia kuanzia vitabu 17 Ufunuo ukiendelea mpaka 18 unaenda kuona mwisho wa shetani. Unaenda kuona jinsi shetani anavyoenda kukimbiwa na watu wake, anavyokwenda tena sio watu wake, aliwaiba kwa Mungu na kuwadanganyia pesa na mali. Sema amina, mwana mfalme ZumaridiNews. Atukuzwe mfalme ZumaridiNews. Amina, hilo watumishi wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Lazima Mungu atende makubwa ili atambulike kwa watu walioumba. Kama yeye ni muumbaji, katuumba sisi, tutamtambuaje kama yeye ni muumbaji? Tutamtambuaje? Tunamtambua kwa matukio atakayokuja nayo yatakayosisimua dunia na ulimwengu mzima. Na shetani ajulikane kwamba huyu ni shetani, yani itanda, yani shetani atandale eti, yani ajitandaze kabisa, shetani awe peupe pe, yani kama hapa Peupe yaani ule mwanga upige dunia nzima mjue Mungu. Halafu na shetani aonekane yule. Sasa mfuate sasa. Utake kumfuata Mungu ameshakumulikia mwanga wake ni huu. Mungu ameshakumulikia mwanga wangu mimi ni huu. Kwa hiyo ukitaka kumfuata shetani mfuate, nimeshakupa mwanga, niko hapa. Kupitia matendo makuu ya Mungu. Shetani alikuwa anabeba watu msukule, akijua kwamba na yeye anatengeneza mbingu, anafanya kiini macho. Tena yeye ni mtandaoni kabisa hivi. Mtengeneze kopo. Shetani alifanya na yeye mbingu. Akataka ajifananishe na Mungu. Mungu anavyosifiwa mbinguni na malaika wanavyomsifu Mungu, malaika wanavyomsifu, na watu ambao Mungu amepata neema, kawapa neema kuwapeleka katika ufalme wanaposifu. Kwa na yeye akajitengenezea mbingu yake. Umenielewa eh? Akajitengenezea mbingu na yeye asifiwe. Na watu amewabeba ni wanadamu walioumbwa na Mungu. Alitegemea nini? Kama Mungu atamwacha tu achukue watu wake asiwaibishi. Atukuze mfalme Israeli. Akawa anachukua walioumbwa na Mungu. Ainue mfalme Israeli. Apewe sifa mtawala. Na yeye alipoteremka dunia huku chini, akaona atengeneze mbingu asibaki peke yake na wale malaika wake ambao ameshuka nao kule. Akaona na yeye atumie jitihada ya kufunga maagano watu wote wawe upande wake ili akasifiwe na wanadamu. Mtu anapobeba msukule anakwenda kule anasifiwa. Kule makanisa yapo. Waulizeni wachawi watu wajibu. Kwa nafikiri makanisa yalikuwa hivi. Na jina ile jina hilo hilo. Kama jina lingine wanakutana kule jina hilo hilo. Ambao mnalijua nyinyi huku duniani. Ainuliwe mfalme Israeli. Kwa hiyo anasifiwa, anafaa akafanya kiini macho. Watu wanalia, watu wamekufa vifo vya ajabu ajabu. Mtu anadondoka tu, anadondoka tu kidogo ameenda. Mtu ana malaria anaenda, anampa ugonjwa wa ukimwi anamchukua yule mtu. Anampa kisukari anamchukua. Anampa kapooza miaka mingapi anabeba. Anahamisha makao tu. Anaweka fisi, anaweka mbwa, anaweka kondoo, anaweka mbuzi, anaweka nini? Mnazika. Wanabebwa, wengine anabebwa usingizini, anaitiwa. Anaitwa kupitia zile nguvu usingizini. Anazidi kurundika watu kule wa msifu na wa muabudu. Kule anatengeza mbingu yake na yeye aabudiwe kama Mungu. Sasa anasahau wale wanadamu ambao amewabeba kama ni mali ya Mungu, kwamba Mungu hashindwi kuwarudisha, hashindwi kuwarudisha. Na wakasema alikuwa wapi, na wakatoa siri zake zote. Anafikiria kwamba Mungu nimemaliza shetani. Mungu amalizikagi. Yaani simba mwenda pole ndio mla nyama. Huwezi ukamaliza kiumbe ambacho hata hakijawahi kuonekana kwa macho ya damu na nyama ukakimaliza. Na hata hujui kimetokea wapi, ila wewe umejikuta tu kwamba upo. Umetamkiwa na ukaonekana, ukawa upo. Halafu kiumbe hicho ukimaliza, unakimalizaje? Kiumbe ulichokikuta na hujui mwanzo, na hata yeye mwenyewe Mungu sidhani kama anajua mwanzo wake ni nini. Sidhani kama anajua kama mtu akimuuliza wewe mwanzo wako ni hata mimi nilijikuta tu. Mwanzo wangu mimi nilijikuta tu nipo, nikatamka, nikatamka, nikajikuta nipo mpaka leo. Kwa sijui nimetoka toka naje, mimi sielewi bana. Tusiulizane maswali ya mimi siwezi kusema za kujibu. Kiumbe kilichojikuta duniani unaweza ukimaliza? Kimejikuta juu kule, kikajikuta kiko taa na mwanga mdogo na kamwanga kadogo, kikajikuta tu kipo kile kiumbe. Alafu vitu vyote vikatokana.
Wanyama, wadudu, mimea, si miti, wanadamu, si nini, vipo kupitia kile kiumbe. Mpaka na dunia ikawepo kupitia kile kiumbe. Sasa unawezaje sasa kukimaliza kiwe kiumbe? Si ndio maana walishindwa kuimaliza mimi? Mipango na mipango, njia na njia, nipo tu. Kila hatua na leo ndo baba toho. Kama ningalikuwa ndani yangu kuna ubinadamu tu, wewe nishakutika, nishakufa. Siku nyingi sipo duniani, nishazikwa. Ningalikuwa ni tu sina Mungu humu. Lakini kwa sababu aliyomo ndani yangu alijikuta tu. Na kwamba hawezi akakaa akaisha. Sasa wanamalizaje ndani ya mwamba? Wameongea mpaka wamenyamaza. Wamebakia vibaraka mbwa koko. Waliobakia na comment wale mbwa koko wanaounguruma wakati wakamkia kanaingia ndani. Ikitokezea kisimba anakimbia unarudi nyuma na kamkia kameingia. Ndio waliobakia ambao hawajielewi ndio waliobakia. Lakini wanaojielewa walishajua humu kuna nini. Walishaelewa, wameshaelewa muziki. Waliobakia ni hao koko. Say amen, haleluya pale. Wanaweza kucheza na mtu aliyebeba mbingu wakamweza wewe. Mtu aliyembeba Mungu unawezaje kumaliza? Aliyembeba Mungu wa kweli. Nina Mungu wa kweli. Leo nakayobabike kisukuma na tomile. Na tomile. Nimetumwa. Nimesukuma mwenyewe kwa mtoto wangu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Unaweza kumaliza mtu aliyetumwa na Mungu? Sina dawa, sina chale, sijawahi kuabudu mizimu mimi, sijawahi wala sijui na sura gani. Labda Mungu anionyeshe, chukua bei hapa mzimu shughulika naye. Sasa unaweza kumkamata wewe, unaweza kumaliza mtu aliyeshika aliyebeba ufalme. Mbona sijaisha sasa? Hata wakiasi wanaasi, mimi nazidi kuzaa tu. Nazidi kuzaa, nazidi kuzaa. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sijawahi kutikisika, sijawahi kurudi nyuma, sijawahi kuabudu watu watano humu. Akiasi anaasi, akisema akija anaweza katafuta na vitu vya kukaa kosa vimejaa. Haleluya mfalme. Vikao na vikao wamenikalia, wameniweza. Maombi na maombi wameomba, wamefunga mpaka kuomba, wameenda mpaka kwenye milima, wanamzimisha Zumaridi, nimezimika. Hawezi kumzimisha mwamba. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Wamefanya jitihada zote za kunizimisha, zote mpaka wamenyamaza, wameshindwa. Kwa sababu kilichomo humu ni Mungu. Sasa tangu lini Mungu akinyamaza? Tangu lini Mungu anazimika? Webakia tu ma comment ya ujinga, comment, lakini sijaisha, nipo. Ndivyo mlivyobakiza. Hasira namaliza midomo yenu kuandika message za uchafu, lakini nipo. Nimeenda gerezani, nimetoka, nipo. Sasa kuna nini sasa ambacho labda kimenikost? Au sio kuzidi kuniinua tu sasa hivi najulikana mpaka Ulaya. Mpaka Ulaya najulikana. Mpaka wapi? Nchi za watu wananitambua, lakini kwa sababu ya gereza. Sio kuinuliwa. Mwanadamu akimbeba Mungu mwache tu. Yaani mwache tu. Akimbeba Mungu mwanadamu wewe mwache. Maana amebeba kiumbe. Kiumbe kisichoonekana. Amekibeba.
Kwa Zumaridi hawezi kupokea habari zenu. Nipo. Atukuze mfalme Zumaridi, nipo. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Sema amina kanisa pale. Hawezi kupotea mtu aliyebeba mbingu, halafu na yeye akajua kumtunza Mungu. Nilikuwa sijui kumtunza Mungu na ogopa ogopa. Hapo sawa, Mungu angetoka ndani yangu akaishia mbinguni. Lakini ninajua kumtunza Mungu Baba. Amina. Sio mchezo. Tumesema penzi wangapi? Si wengi unapeleka habari unakosa na kuna nini kinafuatia? Mwenyewe anasema hii tutakufa. Hii sio ni binadamu hii. Tutakufa. Ni mtu gani hili? Ni mtu sio ni jitu. Ni watu ni sio Apewe sifa mfalme Zumaridi. Mtu ambaye kabeba Mungu huwezi kubishana naye. Na ukitaka kumpeleka kibinadamu hawezi kukubali. Kwa maana yeye kuna roho anayemuongoza na ana sauti inayomtangulia. Sasa wewe ni binadamu unataka kumsimamishie, fanya hivi, fanya hivi ili kusudi si ni yeye. Hakuna. Mimi sio Adamu bwana. Adamu ndio mtafuta huko. Yaani niende motoni najiona, jehanamu naijua. Hata kama niende motoni, jehanamu kisa mtu binadamu niue. Nakufa sifi. Shindania roho yako. Unataka mchezo wewe? Uende motoni kisa eti kwamba eti naogopa. Unaogopa nini? Ukipotea wewe, si bora kama ni kufa unakufa leo mbinguni. Unaenda kusifu na kuabudu, maana dunia lazima ufe. Lazima ufe. Sasa unalinda nitakufa. Nitakufa, nitakufa. Maana utakufa wewe. Hautakufa wewe. Sasa amina tokocha. Ngoja haufi. Tolecha piedolecha piedolecha. Kila mtu anakufa. Ni bora ufie kweli, ufie haki, uende katika ufalme wa Mungu, usifu na kuabudu. Kuna binadamu anaishi milele hapa duniani. Wacha kupigania imani yako, wacha kupigania roho yako, kushindania roho. Cheza na roho wewe. Cheza na roho, acha chezea roho. Wewe. Roho hainunuliwi. Hii kanga utainunua, hii nguo utavaa. Hata ikiibiwa leo, acha ibiwe, utanunua nyingine utavaa, utajistiri. Lakini roho ikiibiwa ikaenda mkono wa kushoto, utainunulia wapi? Kwa mchezo na roho wewe. Ikienda roho utaenda kuinunua wapi? Lakini leo hata miwili ikipotea, nitazima hata kwako utavaa, utapendeza. Au naongea uongo watumishi wa Mungu? Naongea uongo na mfalme Zumaridi? Nitazima, naomba kanywe nivae, utanipa, tutanihurumia, maana ni mwana wa Mungu na wewe. Ukininyima basi ni shetani ndani yako unayo. Nitazima wigi, tazima kwa kiatu, utanipa, tutavaa, tunasherehekea kwenye sherehe hapa. Hey! Sherehe kiisha, mshipe kawiki kangu chukua nimeshavaa. Roho hawezi ukaenda kuiazima. Cheza wewe. Roho ikipotea imepotea. Tayazima wapi wewe kutoka kwenye mwili? Roho unaishindania ukiwa duniani. Na alafu sisi tumeijua kweli. Tuteleze sasa. Na kweli tumeshaijua. Si bwana mtu ambaye tukana kule ajui Mungu akifa Mungu anabeba tu. Si ajui. Anabeba, anapeleka, anatutukana, yametuzi yake, yametupiga maume yetu, yametusulubisha kwa ajili ya imani ya baadaye akifa Mungu anatoa kuzimu, hayajui kweli, yanaenda kusifu na kuabudu. Sasa wewe leo umeshajua kweli, umeshajua ni Mungu, au shida kuipigania, kushindania imani yako. Haya, unanyamaza sasa. Unanyamaza. Nyamu. Na kanema kakuingia mbinguni kwa neema kameisha. Hakapo. Ni ujishindania hasa. Ni ujipigania hasa. Unanyamaza, unaenda unapokelewa na zeze, santuri, zomari, nini, unasifu na kuabudu. Ukimfurahisha Mungu anakurudisha mjengoni kuja kufanya kazi yake. Safi.
Mfalme, usicheze na roho. Usicheze na kitu kinaitwa roho. Mimi nawaambiaga, usione mimi natoka gerezani naliamsha dude. Natoka si mahakamani naliamsha dude. Natoka si nimekaa siku 10 ndani, mlima ya mwisho ule kwa ule nilikaa ndani siku 10 sikuenda tena, naliamsha dude. Unafikiri sina akili? Kama ningekuwa tu kwamba sio Mungu huyu, natoka gerezani na kuambia kila mtu ashike njia yake. Kila mtu rudi makanisani kwenu. Siwezi kwenda kukaa gerezani mimi. Na watimua. Nafanya biashara na hela ninayo ya kwenda China kununua vitu na kuleta hapa. Mnanisumbua mimi niende naye gerezani mimi hapa. Kama ningekuwa sijui kweli ningewaambia toka nyinyi nenda. Silete matatizo mimi. Usiletee nini? Matatizo. Nenda. Rudini kanisani, makanisani huko mkagange huko. Hapana kabisa. Unafikiri gereza ni nzuri wewe? Gereza sio mara uvushe nguo zote uaibishwe, mara unavua nguo zote unakuwa unaficha tu hapo, unaficha tu hapo. Aliwe mfalme Israeli. Gereza sio mchezo. Wanyama. Mungu huyo ndio anafanywa kwa hayo. Anywe mfano. Mungu. Lakini sehemu ambako Mungu hayupo hakunaga mishimishi zozote. Hakunaga kimbia kimbia yoyote. Hamna Mungu. Au ukae kwa Mungu wa kweli wewe shetani asinyachamae. Ukae kwa Mungu wa kweli shetani akuache tu uwe na raha tu. Yaani uwe na amani na kati umekaa kwa Mungu wa kweli. Na una mizimu ya ukoo ambayo inakufuatilia wewe. Uanze kuichoma, yaani ichomeke mizimu, alafu wewe utulie tu. Acha watumishi. Acha. Wewe angalia mimi. Si. Mpaka unasema jamani, ni mimi peke yangu. Naona kanisa hapa Tanzania Mwanza. Umeenda. Umeona sana I say, yani ukaruka tu, unaruka tu, yani hutulii. Hiyo yote kwa sababu umebeba nguvu ya Mungu. Lakini wale ambao hawajabeba nguvu ya Mungu, yanatoa tena tembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilipokuwa Kenya, niliponya mtu kipofu. Ponya na Mwanza. Nilipokuwa Kenya niliponya kipofu na mbona ongea mbali tu. Ponya Mwanza hapa tuone kwenye kanisa lako. Bwana wamo wagonjwa huko. Jina shika tukwambie. Na mkochi wake. Nilipokuwa Kenya niliinua kilema. Inua na Mwanza kuna kilema pale. Yuko kilema pale sokoni hapo wapi stendi? Yuko pale stendi nzima namjua na Tanzania nzima namjua. Nenda kainue pale. Na tuinua vilema ambao tuwajui hapa sisi. Ainulie mfalme Swahili. Sio mchezo. Ukiwa na msukosuko ni kwa sababu umebeba nguvu nyingine. Tunza hiyo nguvu. Jamani, nimemjua Mungu wa kweli, nimejaa misukosuko. Unafikiri utajaa nini? Kipindi una misukosuko ulikuwa baridi. Shetani akitaka muda wote anakuchukua tu. Umejua kweli ya Mungu, lazima usakamwe. Mchezo. Yaani uingie mbinguni bila kushinda vita. Hiyo ndiyo vita. Unaingia mbinguni umepambana duniani huku. Unashinda vita katika dunia hii. Unashinda ndio unaingia mbinguni, unaitwa aliyeshinda vita. Unafikiri vita gani? Shindania roho yako. Pigania roho yako, maana kama ukijua utaondoka. Unaondoka katika staili gani na kweli ulijua ukaichezea. Yaani imani ya dini. Mimi kipindi corona, yaani nilikuwa sina vita jamani. Kwani nimekombolewa humu tunaambiwa ndio kuna Mungu. Hasa ni Mungu, mbona asisimishe tu haya? Hey, na bosi wanaoandike wewe. Pambana wewe mwenyewe, pambana. Haleluya. Pambana. Mbona kila wachawi mtaani wanafurahia unapowachoma wewe? Wanafurahia. Unapowachoma wewe wachawi mtaani wanafurahia. Unawachoma. Kuna mama mmoja ametoa ushuhuda kule yumo humu kanisani.
Aliona maono kwamba mtoto wake ameibiwa. Huyu hapa. Mtoto wake ameibiwa. Njoo na mtoto wako hapa. Aliona watoto hawa kwenye usingizi wameibiwa kichawi wawili. Akaona hayo maono. Mtoto ameibiwa kichawi wawili, huyu na rafiki yake wameibiwa kichawi. Akiwa ndani ya maono, akiwa ndani ya usingizi ya maono momo, akaona mtoto kaibiwa akiwa na rafiki yake huyu. Yule mfalme kwenye maono. Baadaye akiwa ndani ya maono humo akaanza kumtafuta mtoto kitandani, anamtafuta mtoto, anamtafuta, yuko ndani ya maono, anamtafuta huyu mtoto hamuoni. Mbona mwanangu simuoni? Baadaye wakatokezea wachawi kwenye maono usingizini, wakamwambia tumerudisha mwanao anawaka moto. Tumemrudisha mtoto wako. Mtoto wako tumemrudisha, huyu hapa anawaka moto, tumemrudisha anawaka moto mwili mzima, tumemshindwa. Asubuhi anaamka mtumishi, ilikuwa saa ngapi? Ikapigwa ngoma, yule rafiki yake na huyu kapotea mpaka leo. Haya. Wa kwake karudishwa. Na aliona huyu na rafiki yake wawili wamepotea. Usiku kwenye maono anaota kama ndoto. Anasema niona ndoto. Yesu bado mgeni mgeni huyu. Lakini mmo kwenye ndoto wakamrudisha huyu. Na wakamwambia tumemrudisha mwanao anawaka moto mwili mzima, tumemshindwa. Yule mwingine akabakia kama tu. Yule mwingine akabakia. Unaona maajabu? Akabaki yule mwingine. Imefika saa ngapi? Ngoma, filimbi wanapiga. Wanamtambua mtoto kapotea huyu tena alipoamka asubuhi akamsimulia huyu. Nimeota hivi na hivi mimi, anamsimulia huyu. Imefika muda gani? Muda fulani hivi kapigwa ngoma ya kupotea mtoto. Akamwambia maono ndoto zangu. Nimekwambia asubuhi nimeona nini? Ona tayari mtoto kapotea na ni rafiki yake na huyu. Mpaka sasa hivi imefikisha siku 7. Umeona Mungu azumaridi. Umeona hata kuwaka moto huko? Huyo mtoto huyu hapa yuko salama. Anasali kwa Zumaridi, kwa Mungu wa kweli, yuko salama. Umeona rafiki yake mpaka sasa hivi rafiki wa huyu hayupo. Wakisikia tumemwona msikitini, wakienda wamuoni. Wakienda wamuoni, mpaka sasa hivi mtaani mtoto hayupo. Haya, kwa nini usishindanie hii nguvu? Kwa nini hii nguvu usishindanie wewe? Kwa nini hii nguvu? Hata kibinadamu ukimwangalia anawaka moto huyu. Ukimwili ukimwangalia kuna moto gani anawaka kimwili huyu? Si hawaki moto kimwili, lakini ukija kiroho anawaka moto. Kwa nguvu ya hapa ya imani ya kweli, Mungu wa Zumaridi anawaka moto. Umeona? Kwa nini rafiki yake ameenda hawaki moto? Na sio kwamba asali, anafanyaje? Anasali. Umeona hiyo shule? Huyu anaabudu kwa Mungu wa kweli, yule anaabudu kwa Mungu wa kweli. Yule amechukuliwa kwa sababu anasali katika imani sio ya kweli. Huyu amerudishwa, yani walimchukua wakamshindwa, wakamrudisha. Tumemshinda na waka moto mwili mzima. Haya, nguvu kama hii sasa usishindanie. Nguvu kama hii. Hata hapo rafiki wa huyu mpaka saizi hapatikani, lakini wa kwetu tumerudishiwa. Umeona? Ameona usiku maono, kesho yake akajidhihirisha kwa Mungu kama unayeabudu wewe. Ina maana sasa hapo ndio utajua kwamba kumbe Mungu huyu wa Zumaridi sisi tunatafutwa sana kwenye vita, kitu tunashindikana kubebeka. Umeona? Hivi hivi unavyokuja, baba tukue Zumaridi akupa mkono. Amina mwanangu za uzima, unabeba kitu. Baba tukue Zumaridi, amina, unakuja kwenye ibada, unakaa, unaleta picha za ndugu zako, nashika mkono. Hivyo hivyo, hivyo hivyo, unaona kama vile ni mchezo mchezo, lakini ndivyo Mungu anakaa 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 anakaa.
Sio kama anakuja anacheza tu, anacheza anacheza anacheza. Lakini sasa angalia, ngoma imeshindikana, ngoma imerudishwa. Inarudishwa na maana usiku walibeba. Walibeba. Maana usingizini yule alikuwa anapapasi mtoto hamuoni. Hamuoni, unalala naye hamuoni. Kidogo tu machawi haya yakaja. Tumekurudishia mwanao, tumemshindwa. Anawaka moto mwili mzima. Yaani anawaka moto jamani, tumemshindwa huyo hapa mwanao. Anaamka asubuhi tu mapema anamsimulia rafiki yake. Hawajakaa sana, saa ngapi haijafika? Ngoma, mtoto fulani kapotea. Aliyemuona usingizini. Tena mimi na watumishi wa Mungu. Sasa Mungu kama huyu anayetenda mambo kama haya, utaacha kupigania? Utaacha kumshindania kisa vita? Lazima vita vitokee, kwa sababu tumebeba Mungu na pia kama ukijua kama kuna Mungu na shetani, na wote watafuta nini? Ushindi. Akishinda shetani umeenda na maji, akishinda Mungu umepona. Sasa wewe utamwacha shetani ashinde? Sasa lazima ukomae. Ikija vita komaa, songa mbele. Ikija vita komaa, songa mbele. Ikija vita komaa, songa mbele. Simamia roho yako. Sema amina. Simamia roho yako. Hapa mnakuja ibadani, amina amina, mnatoka na nguvu. Mziki mnatoka bure. Mnatoka na kitu. Mnazidi kuongezea tu. Ijumaa tena unatoka na kitu. Jumapili unatoka na kitu. Akija mchana unawaka moto namna hii, anashindwa. Unawaka moto namna hii, anashindwa. Sema amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni kusali juu ya utumishi wetu. Usiutelekeze. Usiache kama iende na maji. Usiitelekeze. Sasa ukiangalia ulimwengu mzima umeteketea. Unasali makanisa yasiyokuwa na kweli, lakini wanaaminishwa Yesu yuko hapa. Wanaaminishwa Mungu yuko hapa. Lakini wewe mtumishi wa Mungu unaijua kweli. Na hii kweli lazima tuipeleke tukawakomboe wale, na shetani apate kuaibika katikati ya uso wa dunia. Lazima aibike. Lazima aibike, na ataaibika hata sio mimi. Labda sio mimi. Lazima aibike. Labda sio mimi ZumaridiNews naongea hapa. Labda sio mimi ZumaridiNews, mtumishi yoyote anayejifichia kwa jina hilo wakati ana ufalme wa giza ndani, lazima muaibike, lazima muweke wazi, lazima mfunuliwe. Hatuwezi kukubali. Mungu tuliyembeba, msikubali. Kataeni, msikubali. Kuna ndugu zenu humo, kuna ndugu zenu, kuna wazazi wenu, kuna kaka zenu wako msikitini, wako wapi? Mtakubalije? Wako kule. Halafu wakati unajua kabisa kuzimu ni kuzimu. Twende na njia ya msalaba. Hiyo ni sauti tu. Mimi nakufundisha huko. Hadi mfalme tumaini. Hatukubali. Mwambie jirani yako hatukubali, lazima tukawakomboe. Hatukubali, lazima tukawakomboe. Hatukubali, lazima tukawakomboe. Ndugu zetu. Hakuna kukubali. Yaani tukubali hivi hivi kabisa, hivi hivi. Wachungaji wazinzi. Wanazini tu. Hapo Jumapili wanahubiri. Yesu amesema. Yesu amesema nini wewe wakati jana ulikuwa guest wewe jamani wewe? Yesu yupo huyo. Jamani, kweli tukubali na uchafu? Hakuna. Roho zetu zikatae. Yaani roho zetu zifanyeje? Zikatae. Ili Mungu atuone kama tumezamilia kwenda kuwapa neno, kuwapa kweli. Tumezamilia ndani ya roho zetu kwenda kuifungua dunia. Sema amen, haleluya. Tumezamilia kuipeleka kweli. Dunia nzima inatakiwa iwake moto katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Watu wote duniani wawake moto. Shetani akiwaangalia na kutoroka nini? Moto.
Tunaongea ule ukweli. Ukweli unamweka mtu nini? Huru. Kwani kuna sehemu gani sasa kuna Mungu zaidi ya kwa Zumaridi? Kuna sehemu gani? Tuambieni nyie. Kuna sehemu gani? Kuna imani gani inapingwa zaidi ya hii? Lazima tuongee ukweli. Unakuja ukweli. Hapa tunaongea kinywa. Yanakuja matendo yatakayoongea. Matendo yataongea. Amen. Yataongea nini? Matendo ndiyo yatakayoongea. Sio tena kwa vinywa vyetu hivi. Yataongea matendo. Yataongea maajabu, yataongea matendo makuu ya Mungu. Lakini sisi hatutaongea tena. Huyu ni Mungu, kwani huoni kama ni Mungu? Huoni? Yataongea matendo. Kaza kaza hivi. Toto tunapita pita tu. Matendo yataongea, ishara zitaongea, miujiza itaongea. Sasa za Mungu zapo. Hizo ndio zitakazoongea na kumtambulisha Mungu mliyekuwa mnamkataa aliyemo ndani ya Zumaridi. Matendo ndiyo yatakayoongea, ishara, miujiza ndiyo itakayoongea. Sasa hivi tunaongea hivi kwa sababu matendo makubwa mjayaona. Subiri myaone. Subiri myaone, mtakuja wenyewe vile wene kile. Mmo ndani ya bahasha. Na mimi utajikausha kama ulikuwa utukani mtandaoni. Unacheza wewe. Cheza na shida wewe. Sicheze na shida. Hujaingia kwenye bahasha. Unatukana sababu hujaingia kwenye bahasha. Ngoja uingie kwenye 18 ya shetani. Utanitafuta hata kabla Mungu hajajitukuza wewe. Mara watu anakuja tujua jana nimepokea mgeni hapa nakwambia alikuwa ananitukana vibaya mno. Lakini nakwambia, hey. Yaani alikuwa kama vile yaani kama sio yeye. Kawa mdogo kama Piriton, na Piriton ni kubwa, ameingia ndani ya bahasha. Shetani kamsoftisha. Kaletwa. Analembwa kama imekula kungu. Kumbe ni ugonjwa. Pigwa na shetani. Yaani hasira yote nywe, matusi yote tukana sasa. Matusi mwa. Funga kinywa. Kafunga kinywa huko mwanaume. Lakini pili nzima iko hivi. Shetani wewe, mwanamke gani wewe anakojoa chuchuma mimi nikuita baba mimi. Wala jana nilisujuda baba akaniita. Aliye mfano. Tata tu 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 kama umetosha mzee wangu kaa kwenye kiti. Na baba akaita baba. Baba. Sio mama, baba. Wakati mimi kibinadamu ni mama. Lakini akaita nini? Baba. Cheza wewe, shetani akikushikilia wewe, utaita baba. Haleluya mfano. Hao wanatukana huko ni kwa sababu hawajajua. Hawajajua. Wakiingia ndani ya kuna, unajua uzima huu. Uzima unamfanya mtu alopoke chochote. Uzima. Anaenda biashara, anapata ugali, anapata wali maharage, anakula. Anapata kakodi ka nyumba, ana uzima sasa. Ni mwanamke ni malaya, yeye sio ni malaya, malaya. Ngoja uingie utembee na yeye ushikiliwe. Ndio utajua. Utajuta. Mwambie usitukane. Shetani yuko kwa hasira, hao wanaotukana, unamtukana mkombozi, tena mnaambia mkombozi. Pa! Piga wewe. Mungu muache aitwe Mungu. Hakuna binadamu yeyote aliyembeba Mungu mwanadamu kamuelewa. Au naongea uongo? Binadamu yeyote aliyemvaa Mungu, kambeba Mungu, wewe ukamwangalia, kwa kumwangalia ukamuelewa. Hata Yesu penye alipigwa. Yesu angetoka mbinguni, ameshuka mbinguni hivi, Elewa? Tena na ile familia, eti ni familia, ile eneo walimkataa kwa sababu walikuwa wanajua ni mtoto wa fulani huyu. Umeelewa? Sasa hata leo Zumaridi kibinadamu ni mwanadada. Na Mungu sasa naye amechagua mtu ambaye anapenda kujilipua, anapenda kujilemba, anapenda kupiga watu mkaka. Utafanyaje? Mimi ndio mfalme. Nikipiga leo natoka na pensi, leo natoka na hiki, leo navaa hiki, napiga watu wangu poda, lakini Mungu amekaa. Utafanyaje? Utafanyaje? Kuna njia nyingine, utabidi upite pale pale tujishushe, achukue ZumaridiAmina, piga magoti nikuombee. Au sio watumishi wa Mungu? Ndivyo ilivyo. Mungu ndiye amekaa humo na hauwezi ukamshawishi. Maana hata wenye majoho marefu ndani yao wana shetani na majoho yao. Mungu akaona wewe nijichagulie huyu na nimuweke awe wa tofauti kabisa. Ili aonekane kama ni mdada tu ambaye ni sister du fulani, lakini mimi Mungu nimekaa ndani yake. Kwa mchezo wewe. Waite majina yote, mshangazi sawa, si nani sawa, yote ita yote majina. Lakini siku kibano hata mshangazi hautauita. Utaita baba, sio mshangazi. Utaniita baba. Huwezi kuita mshangazi. Shetani anakubana wewe. Wewe umebana utaita mshangazi wewe. Unaita mshangazi sababu unalala, unapumua, unaamka, unapika, wewe unaita mshangazi. Ngoja upigwe na shetani, hiyo kauli ya mshangazi haitakuja. Chezea na shetani anapogaragaza watu. Apewe sifa mfalme ZumaridiAinuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Hautaangalia mshangazi, hautaangalia. Pigwa na shetani mshao umeshiriziwa. Nisomeeni tu ramani. Umekubali. Hey. Unafikiri mchezo wewe? Mungu anachagua sehemu anayoitaka. Sasa kuna wale ambao wanavaa mahijabu, wanapiga mpaka chini, wanavaa majoho, wanapiga mpaka chini, alafu anatoka nje. Akifika sehemu anavua zile zote, anaweka kwenye mkoba. Anabaki na nguo za ajabu, anaenda vizuri. Sasa bora mimi nijilipue mimi nimuone. Nini sasa hapo? Ana kamkoba kake ameweka ndani ya hijabu, hanako. Akifika tu sehemu husika bwana kwenda anavua mkobani. Huku namkuta amejibeba safi. Aenda kufanya mambo yake, mambo yake, mambo yake. Haikaambia tena nyumbani. Nilikuwa tarawih. Huyo anajikanda kwa wapi? Nilikuwa kwenye tarawih. Kumbe tarawih kweli ile. Ni mume wa mtu, ni bibi wa mtu ndani hivyo. Hawa nao wa mapadri wanavaa mwende anatembea hata nzi haisikii. Kwa utaratibu. Lakini ndani ya kanisa na wanawake zaidi ya 7. Nasema wewe kwa watoto wa Mungu. Wanawake alionao hadi ndani ya kanisa zaidi hata ya 10. Ambaye anapita nao. Leo huyu, kesho huyu ndani ya kanisa. Mwanadada kama anabaka akamchomoa kusudi amuone na hadi pale mbele amekaa. Nenda kutoa sadaka. Haja na meza tu wewe jana nilikuwa na wewe. Amepanda kimina kaambia. Akitoka tu kanisa haja anapiga simu, anaingia tu ndani ile. Kwenye vile nyumba zao vidudu ile. Anachukua simu anapiga simu. Akitoka tu kwenye kanisa ya ile ya kwanza 12. Usisahau leo sawa. Kule kule kwa juzi sawa. Yesu amenipigia kitu leo imependeza. Hadi leo yani leo kudadeki ana ile sauti ile mwenye haipo. Kudadeki leo, kudadeki sio kudadeki umependeza Ni kudadeki tena. Kwa hiyo anakuwa na sauti hizi. Ana sauti ya madhabahuni na ana sauti ya nje. Watumishi naongea uongo ndio. Si ndio tena ongea kweli? Sasa sauti mbili. Sauti ya pale tusome Luka 5 ngapi ngapi? Haya. Akitoka hapo anaona mshangazi wake hapo pembeni. Wakati apita hapo mshangazi, imeshapigwa simu. Kuangalia. Nenda sana furahia kula sadaka za watu. Nisubiri kidogo hapo. Naongea na mtu hapa muhimu sana. Kumbe padri. Padri naye yuko mle mtu ndani ya altari mle kwenye tujumba jumba huko. Yuko mle kama hema huko. Usisahau. Muda msanga muda ule ule aise kudadeki. Yaani kabisa Mungu kwa niko hapa. Yaani nilikuwa najikaza tu lakini yaani wallahi kudadeki hebu. Huku leo bia ngapi nikuandalie? Bia 6 niandalie kwa jamani. Alafu nasema kwamba kuna Mungu hapa. Sikupeleka watu motoni na jehanamu tu kuwapeleka watu. Hapa hata kina madamu wema hawa, walikuwa na wanaume wa padri. Hawa kina madamu wema hawa. Hawa wanakwaya. Hapa naongea madamu wema anajua kila kitu ninachoongea hapa. Sema tukuone. Madamu wema huyo alikuwa na bonge la padri. Sema bila watumishi wa Mungu. Lakini hiyo wewe nimemtaja kwa sababu hawezi kuchukia. Wamo huko. Hizi kudadeki hizi, mtu anakuja kujifungua kule. Kudadakia Yesu. Lakini naongea kama mtu anakuja kujifungua kule mpaka mna hema. Niyafanya hapa mambo. Sasa hebu niambie ibada hiyo. Anakuja na sauti hizi. Sauti ya baa na ya nje na sauti ya madhabahuni. Sauti ya madhabahuni ameisomea na kuelekezwa. Na sauti zingine za mapenzi, sauti za huko nje. Huwezi kukuta huko kwenye baa anasema nilete bia. Ya leo karibu Mungu leo Jumatano ya leo. Huwezi kukuta. Huwezi kukuta nasema hivyo kwenye baa. Nilete bia mbili tano. Choma kuku mzima. Hawezi. Jamani, mtumishi kuchukia ya mambo. Lakini hawezi kusema hayo, ana sauti hizi. Hiyo ni ya pale ya kuwadanganyia watu. Ya kuwadanganyia watu kama ni mtumishi wa Mungu. Lakini ana sauti zingine huko. Kwa nini pale anambia kudadeki? Mbona aseme sasa tukutane saa 2? Mbona asiseme hayo? Unajua ni hasira kali ndani. Tuwe na hasira watumishi wa Mungu na karama zetu. Tuwe na hasira. Haya mambo yote yanayoongelewa hapa kwenye madhabahu hii yapo yanaendelea. Sisi hapo tumeshaipata kwetu. Tuwe na wamekalisha watu kule, hao ni kondoo zetu. Mungu amewakalisha kule. Ni wa kwetu sisi, hao ni halali yetu sisi. Tukanyang'anya twende kwa tukanye, tuwanyang'anye. Hayo si maigizo. Sauti mbili, si maigizo hayo. Unakuja madhabahu unaigiza sauti ya utakatifu. Unaona? Unaigiza sauti ya utakatifu ya madhabahu ikamate watu.
Ili watu waamini kweli hapa ni kweli ni kwa Mungu. Halafu natoka pembeni na sauti zingine. Kwa hiyo hayasemi yote kama ni sauti zao hizo Mungu amewapa. Kwa hiyo usiziseme mpaka kwenye magesti huko, ziseme waziendeleze. Mwanamke wangu Penina panda kitanda. Si wanasema hapo hivyo? Hapo ndio ujue kama kuna maigizo. Mimi ukinikuta mimi niko hapa naongea, ukinikuta kule si niko hivyo tu. Ninavyoongea hapa na ukija kule juu nabadilisha sauti. Hamna. Na hata kama Father amejidhihirisha, unajua huyu ni Mungu Baba. Katawala mwili, ajidhihirisha. Anakuwa na sauti yake ile ya uungu, amejidhihirisha. Lakini kama hajajidhihirisha, hivi ninavyoongea hapa, ndivyo hivyo kule kule, sio hamna. Sasa mambo gani ya watumishi wa Mungu kweli? Watumishi wa Mungu. Naongea uongo watumishi wa Mungu. Tuchukie. Tuwe na hasira, tumepewa karama. Tukawakomboe hawa sato. Masato yamejaa kule. Yaani degere ndio Mungu ana degere hapo. Unajua degere? Yaani Mungu ameokoa degere, ndio ziko mdegere. Lakini kule mamumi, masato, manini, yale mamtu yale makubwa yale mapesa yale nini yamekaa kule. Kwa Mungu degere. Hizi hizi degere sasa ndio zinakwenda kuokoa Mungu. Hizi hizi degere zinakwenda kuokoa Mungu. Degere. Degere hizi hizi. Samaki wasiokoa sisi hapa ndio tunakwenda kuokoa masato, kaa hapo kula neno. Kuokoa mamumi yale makubwa, kaa hapo kula neno. Macha mumi hapa. Tuwe na hasira na Mungu na kalama. Kule kondoo zimepotezwa, zimeangamia, zimeteketea. Kondoo kule zinaabudu, yani joka linasimama mbele, joka. Kama si joka jamani wapi? Mpaka ishara za Freemason anazifanya. Hapo msema kuona ibada moja mwa Tanzania nzima, dunia nzima ibada moja. Yaani ibada inapangiliwa kwa mwaka mpaka kwa mwaka. Sio shetani nani huyo? Kwa hiyo usiongozwe na Roho wa Mungu. Yaani utakuta ukienda ukisali ya Shinyanga na ya wapi? Ni kitu hiki. Dunia nzima sio somo hili. Dunia nzima kwenda kwa kitabu hivi. Dunia nzima. Dunia nzima. Nyimbo ni hizo hizo, na nini hizo hizo, kila kitu hivyo hivyo dunia nzima. Kama sio shetani nani huyo? Unaosha miguu. Hiyo miguu yako ilikuwa ni michafu. Sio ya kuosha miguu. Mnadanganywa tu. Kuosha miguu. Miguu ya kibinadamu na Mungu wapi na wapi jamani, watumishi nyinyi wapi wapi wapi? Kata yenu, roho zetu zilie kuokoa roho. Amen. Roho zenu zitembee zikimlilia Mungu. Baba tutume. Zumaridi umeshafika mwisho. Zumaridi tutume. Tutume Baba, tukaokoe wanadamu. Huko kunaendelea usanii hujawahi kuona, usanii mkubwa ambao hata wa filamu ni mdogo unaoendelea kule. Mtu unakwenda unaenda kuombewa na mchungaji, mchungaji anakuambia leta mafuta. Hapo na kama nikute guest fulani, mimi nikuombee. Njoo na mafuta. Unaenda na mafuta yako guest fulani, unakuta yuko kwenye boxer. Na anakuambia Roho Mtakatifu ameniambia haya mafuta niyaingize kupitia nguo huku ili upate mtoto. Na wewe kwa sababu unataka mtoto unaweka, unaanika mafuta, unapaka pale, kitu kinaingia ndani. Haya, kwa mganga naye anakuambia niingize dawa zangu kupitia hii, na mchungaji niingize dawa zangu kupitia hii. Si kitu kimoja hapo? Yaani mchungaji anakuambia Roho Mtakatifu amemwambia aingize mafuta yaliyoombewa kupitia nguo, ingize hii. Na wakati mganga umeshachezewa na waganga zaidi ya 7 mkulala. Unakuja tena kwa mchungaji tena unakutana na mchungaji anakuambia nipe huku. Unasema kuna nguvu ya kuna Mungu hapo au hao wote ni shetani anawatumia. Huyu ni shetani mstaarabu.
Huyu shetani mchafu. Shetani anakutumia kwa njia ya uchafu ya uganga, alafu huku shetani mstaarabu mafuta ya kupaka. Lakini shetani yule yule. Simameni, teteeni utumishi wenu. Umenielewa? Ombeeni karama. Tuna kazi ya kuokoa. Tembea ukijua hilo. Tuna kazi ya kuokoa. Mungu anapotuona tunafanya mabaya, anaumia sana. Maana akiangalia dunia imezama. Dunia imezama. Na sisi ndio kuitoa kwenye kuzama dunia, sisi peke yetu. Sisi peke yetu ndio kuitoa dunia kwenye kuzama na kuweka katika sehemu salama tuliyojua hapo nje. Kwa Mungu anapokuona unafanya uzinzi, unafanya hiki, unafanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu, anachukia na anaumia na roho yake inaumia. Kwa sababu akiangalia dunia kwenye mwanga ni hapa. Kwenye mwanga ni hapa. Hebu kila mmoja awe na uchungu na utumishi wake. Haleluya. Uwe na uchungu na utumishi wako. Ililie karama yako. Anakwambia hivi, wewe peke yake ndiyo umekabidhiwa hii neema na Mungu. Umepewa neema kubwa, usichezee. Utumishi wako, karama yako iombee, ndio baraka yako, ndio maisha yako, ndio njia yako pekee ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Ombea karama yako. Haya maisha ambayo tunaishi leo tunakwenda kuyaacha, tunakwenda kulipwa. Uwe na maisha mabovu leo, maisha magumu leo, unatembea kwa kuja kanisani, kuna tena ya sadaka, unabangaiza. Hayo ni maisha, ni story unaitengeneza tu. Hata sisi tulipitia maisha magumu. Unakuja ibadani kwa kuibaiba, baba hataki, mume wako hataki, ndugu hawataki. Endelea, wewe ndio mkombozi wao, hawana mkombozi mwingine. Wewe ndio mkombozi wa familia yako. Wewe ndio mkombozi wa familia yako wote, na Uislamu, msikitini, wapi, wewe ndio mkombozi wao. Endelea kusali na utawakomboa, watakombolewa kwa ajili ya MFALME Zumaridi. Haleluya sana. Watu wamezama. Unakuta ana madawa, ana nguvu ya giza, ana mauzinzi, yaani sister wa kwake na dada aisee wa kweli. Sister ana sister hata wawili ndani ya kanisa hata 10 wamo wa kwake tu. Utakuta kwenye gari sasa sister wale wa zamani walikuwa wanaenda kama mawapi wapi wawili tu, mke na mume kwenye gari kwenye machaka wala shikamoo padri, marhaba. Huko amekana ka sister pembeni, kumbe ni kama mtu wake. Wanasafiwa ila sehemu fulani kupeleka injili. Kumbe anatembea na mke. Kama nikisikia joto kuna sehemu ya kushushia. Ushaona hayo mambo, watumishi wa Baba? Weka msimamo kwenye utumishi wako. Usichezee karama ikaenda zake. Utakuja kujuta na kulia. Dunia yote nakwambia hapa, mimi mtoto wa Zumaridi, mtoto wa Mungu Baba. Dunia yote inaangalia hapa katika ulimwengu wa roho. Haina msaada. Msaada dunia ni wewe.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.